2 kamili, na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan ameelezea namna anavyoridhishwa na maboresho yanayoendelea kwenye sekta ya sheria nchini. Tanzania inatarajia kupokea shehena nyingine ya chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 itakayowasili nchini kesho kutwa. Uhasama baina ya Taiwan na China umefikia kiwango ambacho haijawahi kushuhudiwa kwa kipindi cha miaka 40 iliyopita. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan ameipongeza idara ya mahakama kwa maboresho inayoendelea kuyafanya katika kuhakikisha jamii inapata huduma bora za kisheria kwa haraka na kwa makundi yote katika jamii. Mheshimiwa Rais amesema hayo jijini Dodoma hii leo wakati akizindua sehemu ya vituo jumuishi 6 vya utoaji haki kwa jamii ambavyo ndani yake kutakuwa na ngazi zote za utoaji wa huduma za kisheria. Vituo hivyo 6 vimejengwa katika mikoa 5 nchini ambapo ndani yake kutakuwa na wadau wote wa kisheria wakiwemo polisi, mawakili wa serikali na kujitegemea pamoja na waendesha mashtaka. Baadhi ya maboresho ambayo Rais Samia ameonyesha kufurahishwa nayo ni pamoja na uwepo wa mahakama maalum ambayo itajengwa wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam itakayoshughulikia mirathi, ndoa, talaka na masuala mengine ya kifamilia.
Wanawake wengi na watoto wamekuwa wakiteseka katika mambo haya. Nilipokuwa nazungushwa ndani humo na kuoneshwa chumba cha kunyonyesha, nikampongeza mtendaji mkuu wa mahakama kwamba mmefikiri vyema, kwa sababu ni kutokana na kutowajibika kwa wanaume ndiyo mambo haya yametokea. Kwa hiyo nimewapongeza sana kwamba kutowajibika kwao wamejua kwamba kunataka kusikilizwa na wametenga hizo vyumba maalumu vya shughuli hizo. Sasa hilo ni somo kwa wanaume, sasa muwajibike. Umeacha mtoto pahali, wajibika. Usijifiche, wajibika. Huyo ni kiumbe alikuja bila kutaka mwenyewe, ulimleta, nenda kawajibike, shirikiana na uliyeshirikiana naye kumleta duniani.
Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania inatarajia kupokea shehena ya pili ya chanjo ya ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 aina ya Sinopharm itakayowasili nchini Oktoba 8 mwaka huu na kufanya idadi ya chanjo hiyo kuongezeka na kufikia dozi milioni 1,065,000, ambapo shehena ya kwanza ya chanjo kama hiyo ilipokelewa Oktoba 4 mwaka huu. Ujio wa chanjo hiyo unatokana na mwitikio mkubwa wa Tanzania kupata chanjo ya awali iliyozinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Julai 28 mwaka huu, ambayo takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa idadi imepanda mara 10 zaidi ilivyotarajiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu taarifa ya maendeleo ya chanjo nchini, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema mafanikio ya chanjo hiyo yanatokana na elimu iliyotolewa kwa jamii kuhusu kujikinga na ugonjwa huo wa korona.
Baadhi ya mikoa imemaliza mgao wa chanjo za awali walizopewa awamu ya kwanza na wamekuwa wakiomba chanjo kutoka mikoa jirani ambako bado wana akiba. Napenda kuhakikishia kuwa wizara itasambaza chanjo zote mapema iwezekanavyo ili kazi iendelee. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kupata chanjo katika maeneo yao, kwani chanjo hizi ni salama, zina ufanisi na ubora unaotakiwa, na matokeo ya uchanjaji hata Tanzania sasa tumeanza kuyaona kupitia kwenye hospitali zetu hizi hizi, kwani sasa sura inayoonekana kwenye mahospitali yetu ni kwamba wanaolazwa na vifo vinavyotokana na Uviko 19 si tatizo kwa waliochanja ukilinganisha na wale ambao hawajapata chanjo.
Sengerema. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa ameagiza kukamatwa kwa baadhi ya watumishi wa halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza waliohusika katika ubadhirifu wa mamilioni ya fedha ya miradi ya maendeleo. Watumishi hao wanatuhumiwa kufanya ubadhirifu katika mradi wa ujenzi wa jengo la halmashauri hiyo, ambapo imebainika kuwa zaidi ya shilingi milioni 700 zimetumika kujenga msingi pekee wa jengo hilo.
Waziri Mchengerwa ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani humo inayotekelezwa na serikali na kubaini upigaji mkubwa wa fedha za umma unaofanywa na baadhi ya watumishi hao. Dar es Salaam. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa kuhakikisha anasimamia utunzaji wa miundombinu katika mradi wa uboreshaji wa reli ya kati yakiwemo mabehewa 44 mapya yaliyowasili nchini pamoja na kusimamia mapato yanayotokana na mradi huo. Waziri Mbarawa ametoa maagizo hayo bandarini jijini Dar es Salaam hii leo wakati wa kupokea mabehewa 44 mapya kutoka nchini China, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo ambao unatokana na fedha za mikopo kutoka Benki ya Dunia. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TRC Bwana Masanja Kadogosa amesema mabehewa hayo yana uwezo wa kubeba tani 46 kila mmoja, ambapo kwa safari moja mabehewa yote yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 920 ambayo ni sawa na malori 30 yenye uwezo wa kubeba tani 30 kila moja. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewahakikishia viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini nchini kwamba mkoa wa Dar es Salaam na nchi kwa ujumla vipo salama kutokana na uongozi mahiri wa serikali ya awamu ya sita. RC Makalla ametoa kauli hiyo leo kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano uliokuwa ukizungumzia kongamano kubwa la kiinjili ambalo limeandaliwa na taasisi ya Christ for All Nations. Amesema katika kipindi cha miezi 6 ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, nchi imetulia huku shughuli mbalimbali za kiserikali na kijamii zikiendelea kama kawaida. Akizungumzia kuhusu kongamano hilo litakalofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Oktoba 6 hadi 10 mwaka huu, Askofu Sylvester Gamanywa amesema limezingatia tahadhari zote za kiafya katika kukabiliana na maambukizi ya Uviko 19. Kwa upande wake, mwinjilisti wa kimataifa Daniel Kolenda amesema kupitia kongamano hilo wamelenga kuiombea amani Tanzania na utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na umahiri wake kwenye uongozi. Dar es Salaam. Benki ya Exim Tanzania imeungana na watoa huduma ulimwenguni kote kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, huku ikiahidi kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wake ili kuongeza ustawi wao sambamba na kuongeza huduma zenye ubunifu zaidi kwenye soko la huduma za kifedha. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni nguvu ya huduma, ambayo inaonyesha umuhimu wa huduma kwa wateja na pamoja na watoa huduma katika kusaidia wateja kila siku. Akitoa salamu za heri kwa wateja na wafanyakazi wa benki hiyo kwa niaba ya ofisa mtendaji mkuu wa benki hiyo Bwana Jafari Matundu, ofisa mkuu idara ya fedha Bwana Shani Kiswaga amesema kuna haja ya kulinda wateja kwa bidii na kuleta kwenye soko bidhaa za ubunifu ambazo zitasaidia kukuza uchumi. Mbeya. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema itaendelea kutoa ajira za wahudumu katika sekta ya afya ili kupunguza uhaba wa watoa huduma nchini. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Mwanaidi Hamisi katika mkutano mkuu wa 48 wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANA uliofanyika jijini Mbeya, na kusema serikali inatarajia kutoa ajira zaidi ya 11,000 za kada mbalimbali za afya kwa mwaka wa fedha 2020-2022. Kadhalika amewaasa wauguzi nchini kufuata maadili ya kazi, ikiwa ni pamoja na kuacha kutumia lugha mbaya kwa wateja wao pindi wanapofika kupata huduma za afya. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na sasa ni habari za kimataifa. Moscow. Mamlaka nchini Urusi zinachunguza madai ya kuwepo kwa tuhuma mbalimbali za utesaji katika mfumo wake wa magereza, ikiwemo madai ya ubakaji. Taarifa ya kuanza kwa uchunguzi huo zimekuja baada ya kuvuja kwa mkanda wa video unaonyesha baadhi ya wafungwa wakiteswa na kunyanyaswa. Katika hali ya kustaajabisha, zaidi ya picha za video 1000 zimesambazwa kwenye mtandao unaoendeshwa na shirika la kutetea haki za binadamu la Gulagu. Tunis. Mamlaka nchini Tunisia zimemkamata na kumweka kizuizini mwandishi wa habari ambaye ni mwongozaji wa kipindi maarufu cha runinga. Mwandishi huyo Amir Ayad Amekamatwa mara baada ya kusoma mstari katika moja ya mashairi yanayoelezea utawala wa kidikteta katika mataifa ya Kiarabu. Mwandishi huyo anayefanya kazi katika kituo cha utangazaji cha Zituna amekamatwa kwa madai ya kuhatarisha usalama wa taifa hilo. Taipei. Waziri wa Ulinzi wa Taiwan Bwana Chiu Kuo-cheng amesema uhasama baina ya mataifa hayo mawili jirani umeongezeka na kufikia kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 40 iliyopita. Kauli ya waziri huyo wa ulinzi wa Taiwan imekuja baada ya jeshi la China kurusha idadi kubwa ya ndege zake za kivita katika anga ya Taiwan kwa siku 4 mfululizo sasa. Uhasama baina ya mataifa hayo unatokana na ugomvi wa kugombea visiwa vidogo vidogo vilivyopo eneo la bahari ya kusini ya China, huku kila mmoja akidai kuwa visiwa hivyo ni mali yake. Hata hivyo, waziri huyo wa ulinzi wa Taiwan ameonya kuwa kadiri mwenendo wa China ulivyo hivi sasa, kuna kila dalili kwamba huenda nchi ya China ikafanya uvamizi kamili wa kijeshi kabla ya mwaka 2025. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Hadija Mzee, nikutakia usikivu mwema wa kipindi cha Mgahawa.